وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحديث العشرون. Leo ni hadithi ya 20 kwenye al-Arba'in an-Nawawiyya. قال عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. Hii ndio hadithi ya majlisi ya leo. Hadithi inasimuliwa na Abu Mas'ud ambaye ni Uqba ibn Amr, sahaba wa Kiansar al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, inna mimma adraka an-nasu, hakika katika yale walioyadiriki watu, min kalami nubuwati al-ula, katika maneno ya mitume wa awali au utume wa awali, utume uliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mitume waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika mambo ambayo watu wamerithishana wameyadiriki, katika maneno ambayo wanayo yaliyorithiwa tangu zama na zama. Idha lam tastahi, usipoona haya, usipokuwa na haya, fasna ma shi'ta, fanya utakalo. Hii ndio hadithi ya 20 kwenye al-Arba'ina an-Nawawiyya, na ni hadithi inajulikana sana, lakini kama ilivyo hadithi zilizokusanywa kwenye hii 40 nyingi unakuta zina matamshi haba, lakini maana yake ni maana pana. Ndio maana wanasema baadhi ya wanachuoni kuhusiana na hii hadith, qalu hadha hadithun adhim, hadithi hii ni hadithi adhim, min jawami'i kalimi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika zile hadithi ambazo maneno yake ni machache lakini maana yake ni pana. Wa fihi al-ikhbaru an ar-risalati as-sabiqa, lakini hadithi hii vile vile inatukhabarisha juu ya habari za mitume waliotangulia. Wa annaha tawaradat an bayani 'idhami sha'ni al-haya'i wa annahu yati bi khair, na kwamba katika yale walioelezwa yaliyokuja na mitume waliotangulia wameafikiana kwamba suala la haya ni suala lenye kheri. وقد أخبر صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الحديث أن الحياء مما توارثته الأمم وجاء فيه شرائع. Na Bwana Mtume ametueleza katika hadithi hii kama tutakavyoendelea kuona kwamba suala la haya ni suala lililorithiwa umma kwa umma na sheria zote zimeafikiana juu ya suala hili. Wa huwa mimma lam yumsakh au lam yunsakh fi shara'i, na suala la kuhimizana haya ni katika mambo ambayo sheria zote zimeafikiana, hakuna sheria iliyokuja kulifuta suala hilo. Bal kullu sharia tati, bali kila sheria iliyokuja wa fiha bayanu hadha alkhuluq alazim alladhi huwa alhaya, ndani yake sheria hiyo imekuja kubainisha umuhimu wa hii tabia njema ambayo ni suala zima la kuwa na haya. Kwa hiyo hadithi Inazungumzia masala ya haya, kuwa na haya. Nini maana ya haya? Haya ziko sampuli gani? Kipi kinaweza kuitwa kuwa ni katika haya? Kipi hakiwezi kuingia katika mlango huo? Lakini walau kwa kuparaza, tuanze na msimuliaji wa hadithi hii Abu Sa'id Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri. Tarjama yake wengi wameitaja kwa mukhtasari, nasi vile vile tutafanya hivyo. Kama lilivyo jina lake ni Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari, ni sahaba wa Kiansar. Al-Badri maana ya dhahiri ni sahaba aliyeshiriki katika vita vya Badri, ndio maana ya Al-Badri, ay mimman sharaka fi ghazwati Badrin, ni katika masahaba walioshiriki katika vita vya Badr. Walladhi alayhi aljumhur annahu lam yashhad Badra, lakini kundi kubwa la wanachuoni wanasema huyu hajahudhuria katika vita vya Badr, lakini anaitwa Al-Badri. Walimadha summiya bidhalika? Ibn Abd al-Barri alayhi rahmatullahi ta'ala anatueleza kwa nini huyu bwana akaitwa Al-Badri. Qala wa kana manziluhu inda al-maqabir faqila lahu la, hapa tunamzungumzia Al-Badri. Qalu summiya bil-Badri li'annahu sakana makanan yusamma Badra. Huyu ameitwa Al-Badri kwa sababu aliishi sehemu ambayo inaitwa Badri, kwa hiyo akanasibishwa na hiyo sehemu. Wala hili jina Al-Badri halihusiani na yeye kushiriki katika vita vya Badr, bali sehemu aliyokuwa anaishi ilikuwa inaitwa Badri, akajulikana kwa jina la Al-Badri. Na hili kwa wanachuoni limekithiri mno, baadhi ya wanachuoni kuwa mashuhuri kwa jina fulani au kwa lakabu fulani ambalo jina hilo kwa dhahiri yake linaweza likaeleweka hivi, lakini kusudio lake ni hivi. Mathalan, kuna huyu mmoja katika wanachuoni ambaye anaitwa Abu Said Al-Maqburi, Abu Said Makaburi, Abu Said Al-Maqburi, Abu Said Makaburi. Kwa nini anaitwa Makaburi? Kwa sababu nyumba yake ilikuwa karibu na makaburi, ndio maana akaitwa Al-Maqburi. Na kuna mwingine katika wanachuoni pia anaitwa Yazid Al-Faqir. Yazid Al-Faqir, maana ya faqir ni fakiri, lakini huyu hajaitwa faqir kwa sababu alikuwa fakiri, la. Limadha summiya bidhalika? Kwa sababu alikuwa huku kwenye al-idhamu al-faqari au al-faqri, huu uti wa mgongo ulikuwa una shida, umevunjika, unaitwa faqar. Kwa hiyo akaitwa al-faqir kwa ile shida ya mgongo aliyokuwa nayo, wala si maana kwamba alikuwa fakiri. Na kuna mwingine mathalan anaitwa Muawiya ibn Abdul Karim Ad-Dal. Muawiya ibn Abdul Karim Ad-Dal maana yake ni mtu aliyepotea. Ad-Dal, mtu aliyepotea. Lakini hapa walikuwa wanakusudia si kupotea kwenye hidaya, ni kupotea njia, yani aliwahi kupotea katika mji wa Makka. Kwa hiyo ikawa ndio jina lake maarufu Muawiya ibn Abdul Karim Ad-Dal. Anasema Al-Imam Al-Mizzi kwenye kitabu chake Tahdhib al-Kamal, qala Abdul Ghani ibn Sa'id Al-Misri Al-Hafidh, amesema huyu mwanachuoni Abdul Ghani, rajulani nabilani lazimahuma laqabani qabihan, kuna watu wawili waheshimiwa sana wanachuoni, lakini walitambulika kwa majina ambayo ni mabaya na ikawa ndio almaarufu yao. Asema wa kwanza ni Muawiya ibn al-Hakim ibn Abd al-Hakim Ad-Dal. Muawiya ibn Abd al-Hakim Ad-Dal, na tumeeleza ameitwa Dal li'annahu dhalla fi tariqi Makkah, aliwahi kupotea katika njia za mitaa ya Makka. Na mwingine ni Abdullah ibn Muhammad Ad-Dhaif. Abdullah ibn Muhammad Ad-Dhaif kwa maana dhaifu, na kwa watu wa hadithi unaposema dhaifu manake hadithi zake hazikubaliwe. Lakini anasema wa inma kana dhaifan fi jismihi la fi hadithi, huyu alikuwa ni dhaifu katika mwili wake, sio katika hadithi zake. Kwenye kuhifadhi alikuwa madhubuti.
Lakini mwili wake ulikuwa dhaifu, kwa hiyo watu wakamuita dhaifu mpaka ikawa hiyo dhaifu imemganda. Kwa hiyo isieleweke dhaifu kwamba ni dhaifu katika kile anachokipokea, wa innama kana dhaifan fi jismihi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu alhasil wanakuwa mashuhuri kwa majina fulani ambayo yanaweza yakaeleweka kwa maana tofauti na ile iliyokusudiwa. Kwa hiyo Abu Sa'id ambaye au Abu Mas'ud ambaye ni Uqba ibn Amri al-Ansari al-Badri, hajaitwa al-Badri kwa sababu ameshiriki katika vita vya Badr, la, wa inma summiya bidhalika li'annahu sakana makanan yusamma Badra, kwa sababu aliwahi kuishi sehemu ambayo inaitwa Badr al-Badiri, amewahi kuishi huko al-Badiri. Na hili jina wanalitumia pia Waswahili kwenye hicho kisomo ambacho kinaitwa kisomo cha Albadiri, kisomo cha kishirikina jamani, Albadiri. Sababu Albadr ni jina la sehemu, na kuna vita vinaitwa vita vya Badr kwa sababu vilipiganwa hiyo sehemu. Lakini hii Albadiri ambayo Waswahili wanaita Albadiri asili yake ni Ahlul Badri, na Ahlul Badri wanakusudiwa masahaba walioshiriki katika vita vya Badr. Kwa hiyo wanaokwenda kusomewa Albadiri, kuna kitabu kimeandikwa hao masahaba kwa majina yao, kimewekwa katika utaratibu fulani kama vile wa kutawassal kupitia majina yao. Kwa hiyo wazee wa Albadiri, nafikiri Albadiri ziko in categories, inategemea na uzito wa Albadiri na ukali wa Albadiri kwamba watakamfanyeje mbaya wako. Lakini mara nyingi wenyewe wanazitumia kwa ajili ya makombora na fataki za kumpoteza mtu kabisa katika hii ardhi. Kwa hiyo pamoja na kusoma yale yaliyomo, lakini kuna vitu vyao vingine wanaongeza, sijui sindano saba kinachukuliwa kifaranga kinakitwa sindano saba kikiwa kiko hai na vitu vingine, lakini ashahid imetengenezwa katika namna kama vile dua au maombi, lakini namna ambayo haijakaa sawa. Kwa hiyo dua hiyo inayoitwa dua ya Albadiri si dua sahihi, ni dua ya kishirikina. Ijapokuwa baadhi ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wanaona ni dua ya Kiislamu, Dua ya Kiislamu, mtu ukiwa na matatizo unataka kumuondoa mtu uhai, basi unakwenda kusomewa Albadiri. Uislamu hauna mahusiano na dua hiyo ya Albadiri. Abu Mas'ud Uqba ibn Amr aliwahi kuishi katika mji wa Kufa, na inasemekana wakati wa utawala wa Ali ibn Abi Talib aliwahi kumpa uongozi katika mji huo, lakini baadaye alihamia Madina akafia hapo, ijapokuwa baadhi wanasema alifia katika mji huo huo wa Kufa kati ya mwaka 90 au 39 au mwaka wa 40. Wengine walisema alifariki mwisho wa utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan, wallahu aalam. Takriban hadithi zake zilizopokelewa ni hadithi 102. Al-Imam al-Bukhari na Muslim wameafikiana kwenye hadithi 9, na al-Imam al-Bukhari pekee amepokea hadithi moja ya Abu Mas'ud Uqba ibn Amr, na Imam Muslim amepokea hadithi 7. Hii ni tarjama fupi inayomhusu Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna mimma adraka an-nasu wa quri'a inna mimma adraka an-nasa, hakika katika yale ambayo watu wameyadiriki wameyapata. Inna mimma adraka an-nasu, hapa an-nasu inakuwa ni fa'il, hakika katika yale ambayo watu wameyadiriki. Na wengine waliobadilisha shakli, inna mimma adraka an-nasa, hakika katika yale yaliyowadiriki watu. Min kalami nubuwati al-ula, katika maneno ya tume zilizotangulia, mitume waliotangulia, katika maneno yaliyokuwa yanarithiwa mtume baada ya mtume, jamii baada ya jamii. Idha lam tastahi fasna ma shita, ikiwa huna haya fanya utakavyo. Kama tulivyoeleza, hadithi hii ni fupi, lakini imebeba ujumbe mzito. Inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula, ay inna mimma ittafaqat alayhi shara'i, hakika katika mambo ambayo sheria zimeafikiana za mitume wote.
Liannahu jaa fi ulaha thumma tatabaat baqiyatuha alayhi, kwa hakika ni jambo ambalo lilikuja kwenye sheria za awali, alafu sheria zilizofuata mitume waliofuata waliafikiana juu ya jambo hilo, ni jambo la alhaya. Qala falhayau lam yazal fi shara'i al-anbiya'i al-awwalina mamduhan wa ma'muran bihi lam yunsakh fi shar'in. Suala la kuwa na haya ni suala ambalo liliamrishwa tangu mitume wa kale na walioendelea kuja walikuwa wanahimiza swala hilo. Kwa hiyo ni swala endelevu, mitume wote waliliamrisha na hakuna mtume aliyekuja akalipiga vita ama akalifuta swala hili kwamba jamani, mambo ya kuona haya hamna tena. Kwa hiyo hapa kama vile Bwana Mtume anatoa utangulizi katika kuonyesha umuhimu wa alhaya na kutueleza kwamba suala la kuona haya si suala geni kwamba anaanza mimi tu kulifundisha, hapana, hata waliotangulia walilifundisha swala hili, na madamu ni katika masala yanayohusiana na tabia, tunarudi kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, bimaana walionitangulia walifundisha, niliowakuta hapa walikuwa na baadhi ya tabia njema. Kwa hiyo mimi nimekuja kukamilisha sehemu katika tabia njema ambapo baadhi tayari watu walikuwa nazo. Na hii inaonyesha kwamba kuna baadhi ya misingi ikiwemo ya kitabia mitume wote waliafikiana. Kuna baadhi ya misingi ikiwemo ya kitabia mitume wote walikubaliana, na miongoni mwa hiyo ni suala zima la alhaya. Lakini kuonyesha umuhimu wa kuwa na haya au kuona haya, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehesabu kuwa kuwa na haya ni sehemu muhimu katika imani. Qala al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman. Iman ina matawi 70 na kitu. Tawi la juu ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Tawi la chini ni kuondoa udhia barabarani, kitu ambacho kitawaudhi watu. Kisha akasema wal haya'u shu'batun min al-iman, ay wal haya'u shu'batun min shu'abi al-iman, na kuwa na haya ni sehemu, ni tawi katika matawi ya iman. Ikiwa hivyo ndivyo, fama huwa alhaya? Haya ni nini? Kuna vitu tunaweza tukavichanganya ambavyo Waswahili labda wanaita haya, lakini kisheria vitu hivyo vina jina. Katika ya wiki iliyopita hapo, wakati tunazungumza, ulikuja mnasaba tukaizungumzia alhaya, tukasema alhaya an tahfadha arrasa wa waa walbatna wama hawa. Maana ya haya si kama hivi wanavyoelewa baadhi ya watu. Yaani mtu labda akizungumza na mwingine hawezi kumtazama, anaangalia chini, au mtu hajiamini, hata akiambiwa simama uzungumze anaona haya. Hii haitwi haya, unaweza ukaitwa uoga au kunaweza kuitwa kuto kujiamini au mfano wake. Lakini alhaya ni kuhifadhi kichwa na vile vilivyobebwa na kichwa, ndiyo haya. Kwa maana uhifadhi macho yako usiangalie haramu. Unaona haya kuangalia haramu, hii ndiyo haya. Lakini mke wako unamtazama na macho unamtolea, sababu huyu wako, sio mpaka kwa mke wewe unajua mke wangu na haya sana. Huu uzembe, sio haya. Kwa hiyo hifadhi macho yako usiangalie haramu. Hifadhi masikio yako usisikilize haramu. Hifadhi ulimi wako usizungumze haramu. Hifadhi mdomo wako huu usitumbukize haramu. Wa hakadha. Hii ndiyo haya. Walbatna, lakini vile vile ulinde tumbo lako, usiingize katika tumbo lako cha haramu. Na uhifadhi vile vile haya yale yaliyozunguka tumbo lako, kwa maana uhifadhi tumbo lako usitumie katika matumizi ya haramu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, isipokuwa kwa vitu viwili, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Haya ndio matumizi. Tupu zinatakiwa zihifadhiwe isipokuwa kwa matumizi ya aina mbili ya halali, illa ala azwajihim, mtu na mkewe, au ma malakat aymanuhum, au mtu na yule anayemiliki kwa mkono wake wa kuumeni, kijakazi, sio mfanyakazi eh? Kijakazi sio mfanyakazi. Kijakazi manake mtumwa, unammiliki. Mfanyakazi ni mtu huru. Usije ukaleta ubabaishaji nyumbani kama alivyofanya baadhi, kwamba hata ndani ya aya tumeruhusiwa illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Mtu anamkata saundi mfanyakazi wake, au ma malakat aymanuhum. Kwa hiyo wewe mfanyakazi wangu wewe ni halali yangu. Hapana, mfanyakazi wako ni mtu huru. Kwa hiyo kama wewe una mke mmoja, wawili, watatu, wanne, hawa ndio halali yako. Wasiokuwa hawa unatakiwa utunze, ulinde sehemu zako za siri. Kwa hiyo neno imekusanya vitu viwili vikuu, kichwa vile na kichwa, tumbo na vile vilivyolizunguka tumbo. Hii ndiyo alhaya. Sasa wanasema ahlul ilmi, wa'lam anna alhayaa khuluqun mahmudun, tambua kwamba haya, kuwa na haya ni tabia yenye kusifiwa, tabia nzuri. Illa idha manaa mimma yajibu, isipokuwa haya kama itakuzuia kufanya kile unachotakiwa ufanye, hiyo sio haya nzuri. Au auqa fima yahrumu, au ukawa na haya ambayo itakutia katika jambo la haramu. Qala fa idha manaa mimma yajibu fa innahu madhmum, ikiwa una haya mpaka inakupelekea unashindwa kufanya unachotakiwa kufanya, hii ni haya mbaya. Ndo tunaitafsiri tafsiri nyingine, uoga au mfano wake, sio haya inayokubalika shar'an. Qala kama law mana'ahu alhaya'u min an yunkira almunkara ma'a wujubihi, kama vile mtu kuwa na haya kuzuia jambo baya, ile hali ni wajib kuzuia jambo baya, lakini anaona haya, na alikuwa anaweza kutumia njia yoyote katika njia za kuzuia munkar. Kama ana uwezo atumie mkono, kama hawezi azungumze, kama hawezi achukie, lakini yote haya hayawezi au hayafanyi, na ile hali kuna moja anaweza kulifanya. Nini? Naona haya ba. Hapana, hii haya sio sahihi. Kama inakuzuia kufanya la wajib, basi haya hii imetumika sivyo. Au mfano mwingine wa kitu ambacho kinaweza kuitwa alhaya na hakikubaliki ni mtu kuona haya kuuliza yale ambayo yanahusiana na dini yake. Hii inaweza ikaitwa alhaya, lakini ni hayaun madhmum, ni uonaji haya ambao haukubaliki. Sema ni'ma nisa nisaul ansar, wanawake wazuri, wanawake wa Kiansar. Lam yamna'ahum haya'u an yasalna an amri dinihinna, hawakuwa wanazuiliwa na haya kuuliza mambo ya dini yao. Taban anauliza kwa lugha yenye stara, lakini lazima aulize, kwamba ukisharuhusiwa kuuliza basi unabwabwaja tu. Mengine ambayo unaweza kuweka tafsida, unakamua hivyo. Uliza kwa lugha ambayo ina stara, lugha ya kistaarabu, lakini usiwache kuuliza. Masahaba walikuwa hivyo, wakitaka kujifunza dini yao la yastahun, hawaoni haya, lakini wanatumia maneno ya busara, maswali yao wanayauliza katika namna ya busara kwa hikma. Mfano Ali ibn Abi Talib kana rajulan madhaan, alikuwa anatoka sana na madhi. Sasa wakati huu ameshamuoa Bi Fatima radhiallahu anha, binti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wakuulizwa maswali nani? Ni Mtume, lakini fi nafsi alwaqt Mtume ndio bamkwe. Sasa maana kuna maswali kumuuliza bamkwe, yani hayanogi, hata kama bamkwe ndio shekhe. Kwanza bamkwe hivi hukumu inakuwaje mtu akiamka asubuhi ya Ramadhani ana janaba? Bamkwe atafikiria nini? Ni swali la kisheria kweli, lakini wewe ulomuuliza anajua amekukabidhi binti yake, alafu unakuja kumuuliza swali hili, unaweza ukachezea vibao kwamba huna heshima.
Mpaka hayo unakuja kuniuliza mimi? Kwa hiyo Ali alitaka kujua kwamba mimi natoka sana na madhii, nafanyaje? Sijekawa natakiwa nioge alafu mimi siogi. Kwa hiyo lazima nijue hapa madhii ni maji gani? Sikawa nayataja tu alafu kumbe bado ni msamiati. Madhii ni maji mepesi yanayoteleza yanayotoka sehemu za siri mtu anapokuwa na matamanio, yanaitwa madhii. Tofauti na manii, sababu kuna madhii, kuna wadii, kuna manii. Nimeita Kiswahili eh? Madhii, manii, wadii. Kwa hiyo madhii yanatoka mara nyingi sehemu za siri kwa mwanamke au kwa mwanamume mtu anapokuwa na matamanio. Sasa Ali akaogopa kuuliza hili swali, maana yangu. Alichofanya nini? Hakuacha kuuliza, lakini alitafuta namna ambayo itamsaidia. Akamtuma bwana mmoja anaitwa Miqdad ibn al-Aswad, akamwambia nenda kwa mtume kamuulize hivi, ikiwa mtu ana moja mbili tatu anatakiwa afanyeje? Kweli akaenda bwana Miqdad akamuuliza mtume bila ya kusema kwamba nimetumwa na fulani, maana kuna watu pia ukiwatuma hawajui kujieleza, hatakutaja na wewe hukutaka kujulikana. Kwa hiyo akaenda kwa bwana mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, kana mtu ana moja mbili tatu nne, hukumu yake nini? Bwana mtume akasema tawadha waghsil dhakaraka thumma nam, tawadha, osha sehemu zako za siri alafu lala. Bimaana unapotokwa na madhii huhitajiki kuoga, unajisafisha tu ile sehemu, na sehemu ambayo yameingia katika nguo unatawadha, kama ni kuswali unaenda kuswali. Ummu Sulaim aliwahi kuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakati bwana mtume yuko na mkewe Ummu Salama. Ummu Sulaim akamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, akaika utangulizi, inna Allaha la yastahi min alhaq, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat. Ewe mtume wa Allah, tunatambua kwamba kwenye masala ya haki hakuna haya, hata Allah mwenyewe haoni haya, madamu kinachotafutwa ni haki. Kwa hiyo mimi na swali langu linasema hivi, je, mwanamke akiota anafanya tendo la ndoa anatakiwa aoge? Kaika utangulizi mzuri. Ummu Salama akashika kichwa. Waswahili wanasema kuna maneno yao wale, mtume simama, ambayo hayafai eh? Mtume simama, wanatumika maneno la kuonyesha mtu hili sio neno. Mtume yuko kaburini asimame ili iweje? Manake ni kama vile unaomba msaada kwa mtu ambaye, kwa kiumbe ambaye ameshakufa. Ndio maana ya mtume ijapokuwa inawezekana hili linatumika kuonyesha nini? Mshangao. Lakini mara nyingi mshangao sehemu ambayo panahitajika msaada. Ndio maana siku moja watu wako kwenye chombo na pondo na tanga, likimbi kubwa chombo. Sasa watu wataharuki, wakaanza mtume simama, mtume simama. Nahodha akasema hapa inashindwa kusimama pondo, atasimama mtume. Pondo ile fimbo kubwa ile ya kusukumia chombo, ndefu ile kuliko mtume. Anasema hii yenyewe haifiki chini, haigusi ardhi hapa baharini, imeshindwa kusimama hii, mtume atakuja kusimama hapa kweli? Ashahid, Ummu Sulaim akauliza hili swali, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, je, mwanamke anatakiwa aoge akiota anafanya tendo la ndoa? Mnasemaje jamani? Ummu Salama akashtuka. Bwana mtume akamwambia usishtuke, hili ni swali la maana. Qala alayhi salatu wasalam, na hiya ra'at alma, anatakiwa aoge akiona maji ya uzazi, kwa maana akiona manii. Na hii ni kwa mwanamke na kwa mwanamume pia. Kufanya tendo la ndoa ni tofauti na kuota, kwa maana ndoa limefanyika, haijalishi maji ya uzazi yametoka ama hayajatoka, tunatakiwa waoge, tayari hawa na janaba. Hapa maji, lakini kwenye ndoa sio kwenye tendo. Inaweza kutoka, unakumbuka kabisa Sio saa moja. Ushahidi palipochafuka, ukijiangalia nguo ulipolala ndio kama ulivyolala ndio ulivyoamka, lakini unakumbuka kabisa, mimi mbona nimeota, ila hakuna ushahidi. Hapo sio lazima kuoga wala hutakiwi kuoga, labda kama unaoga kwa ratiba zako. Picha nyingine ya pili, umeamka tu asubuhi ukajiona hali sio hali, lakini hukumbuki kabisa kama uliota, ila ushahidi huu ushahidi unatosha. Innamal ma'u min alma. Mwatazamana, kuna watu watembea na janaba. Na hali ya tatu imekusanya vyote viwili hivi, bi maana mtu ameamka anakumbuka kuwa aliota na ushahidi pia upo hapa, hakuna ikhtilafu kwamba anatakiwa aoge. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mifano kwamba kuna sehemu kweli haya inatakiwa, lakini kuna sehemu nyingine haya haifai, na ukiweka haya huko unakuwa umekosea. Inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula, hakika katika yale ambayo watu wameyarithi kutoka kwenye vitabu vya mitume waliotangulia ni haya maneno, idha lam tastahi au idha lam tastah fasna' ma shi'ta, kama hutakuwa na haya fanya utakavyo. Yanaweza kwa maana, inawezekana maana ya kwanza ikawa ni kemeo, maana kama huna haya hubagui cha halali cha haramu, fanya kile unachotaka kufanya, lakini cha mtema kuni utakwenda kukiona siku ya Kiyama. Idha lam tastahi, kama hutakuwa na haya hiyo inayotakiwa kisheria, fasna ma shita, basi fanya utakavyo, lakini utambue siku ya Kiyama utakwenda kuwajibishwa. Kwa hiyo ni amri yenye maana ya nini? Yenye maana ya onyo, tahdidi wanasema, kaqaulihi ta'ala, man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini, anayetaka akufuru. Sio kwamba watu wamepewa ruhusa, kweli ni amri, man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini, anayetaka akufuru. Khiari kwamba umepewa alafu habari inaishi hapo, hapana. Ukiamini utapata mema, ukikufuru utapata malipo yako yanayofanana na kile ambacho umekiamini katika hii dunia. Kwa hiyo ni amri lakini yenye maana ya onyo. Idha lam tastah, kama hutakuwa haya, fasna' ma shi'ta, fanya utakavyo, lakini cha mtema kuni utakwenda siku ya Kiyama. Khabar kwa maana gani? Idha lam tastahi fasna ma shi'ta, kwamba yoyote asiyekuwa na haya hufanya atakavyo. Maana yake ni taarifa hii tunapewa, yoyote asiyekuwa na haya hufanya atakavyo. Kama mfano tunaweza kutoa unaoendana labda au unaokaribiana na hii maana, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hii ni khabari. Man kadhaba alayya mutaammidan, yoyote ambaye atanzushia uongo kwa maksudi, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi aandae makazi yake peponi. Hii ni habari kwamba huyu makazi yake yatakuwa wapi? Yatakuwa peponi. Haina maana kwamba hayaandae yeye, kwa hiyo ana khiari, akitaka atayaandaa, asipotaka hatayaandaa. Hapana, anapewa taarifa ajiandae kabisa, akijua kwamba makazi yake ni wapi? Ni motoni. Lakini maana ya tatu inaweza kufasiriwa kwa maana al-ibaha, al-amru lil-ibaha. Idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, kama hutakuwa na haya inafaa kufanya utakavyo. Kwa maana ijapokuwa hii ya ibaha kidogo baadhi ya wanachuoni au wengi wameikataa, ili ionekane hii amri fasna ma shi'ta ni kuonyesha kwamba inafaa kufanya hicho kitu, ni lazima ufasiri hivi kwamba kuna jambo la kheri ambalo si la kuonewa haya kufanywa. Kuna jambo la kheri ambalo si la kuonewa haya kufanya. Ikiwa hivyo ndivyo, wewe usione haya, lifanye. Kwa hiyo fasna mashita, hii amri inakupa uhuru wa kufanya jambo ambalo si la kuonewa haya kulifanya. Kwa hiyo hizi ni maana tatu takriban ambazo wanachuoni wamezitaja, lakini maana ambayo wengi wameitaja ni hii maana ya kwanza, anna al-amra litahdid, hii amri ni ya onyo. Fasna ma shita, kama huna haya na unatakiwa na uwe na haya, fanya unachotaka kufanya, lakini utambue malipo yako utakwenda kuyapata siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni onyo ambapo ndani yake pia kuna habari. Ni kama vile tunaelezwa kwamba mtu anayefanya kila kitu, hata vile vinavyotakiwa kuonewa haya, lakini yeye haoni haya, anafanya, manake hana haya, na atakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama mbele ya Allah azza wa jalla. Qala alulama, wanasema wanachuoni, walhayau nauani, haya zimegawanyika sehemu mbili kuu. Alawwal, sehemu ya kwanza, fima yataallaqu bihaqqi llahi azza wa jalla, ni yale mambo ambayo yanahusiana na Allah azza wa jalla. Kwa maana gani? Kwa maana mja anatakiwa amuonee haya Allah azza wa jalla, na kumuonea haya Allah ni Allah sikuone asipotaka, akuone atakapo, ndio kumuonea haya Allah. Hii aina ya kwanza, alhayau fima yataallaqu bihaqqi llahi azza. Wewe ni barobaro, umeenda kuzini, wewe huoni haya. Inawezekana sisi hatukuoni, watu hawakuoni, lakini humuonei haya Allah azza wa jalla. Allah anakuona. Allah kakuneemesha, kakupa huo barobaro wako, kwa nini unautumia mahala ambapo si mahala sahihi? Muonee haya Allah. Yani kama vile ukija kibinadamu, mtu kakufanyia ihsan, yani ukiwa muungwana wewe nafsi yako inakataa tu kumfanyia maudhi. Yani gari nimekupa mimi leo, unanipita barabarani unanimwagia na tope, hii akili zako zitakuwa sio salama. Lakini unatakiwa huyu muungwana ndio utakuwa na maarifa haya kwamba aliyenifanyia ihsani natakiwa angalau na mimi nimlipe ihsan. Idha anta akramta alkarima ima tamarrada, anasema mshairi, anta ukimkirimu aliyemwema utammiliki, wa in anta akramta allaima tamarrada, lakini ukimkirimu muovu analeta jeuri. Kanipa kwa sababu ananiogopa, asingetoa ingekiona cha mtema kuni, lugha za kijeuri. Lakini ukimfanyia ukarimu mtu ambaye anajitambua anakushukuru na dua pia atakuombea. Kwa hiyo aina ya kwanza ya haya ni katika yale yanayohusiana na Allah azza wa jalla, na hapa maana ya haya ni Allah akuone pale anapotaka kukuona, asikuone pale ambapo hataki kukuona. Na ikiwa hivi ndivyo hapa, kwa maana alhaya inaweza ikafanana katika maana na uchamungu. Aina ya pili ya alhaya, alhayau fima yataallaqu bihaqqi almakhluqin, ni kuwa na haya katika yale ambayo yanahusiana na wanadamu waja wa Allah azza. Nini maana ya haya katika hili? Ni kuacha yale ambayo hayaendani na tabia za muungwana, hayaendani na tabia za muungwana. Usiwafanyie wenzako kero, usiwafanyie wenzako maudhi, unatakiwa angalau kuwa na haya. Sasa shekhe mmoja wakati anatoa maelezo haya akatoa mfano, sema mfano, mmekaa kama hivi, tumekaa kama hivi tunasoma, alafu kuna mtu kakaa mbele hapa kanyosha miguu, kamnyoshea yule ambaye anasomesha, akasema huku ni kukosa haya. Naona mmeanza kukunja miguu. Akasema huku nilikuwa nataka niuache mfano lakini nimeuona ikabidi niutaje. Akasema huku ni kukosa haya. Unamnyoshaje mguu anayekufundisha? Wakati hata ukiwa umekaa na marafiki zako ili uweze kunyoosha miguu angalau, jamani samani, mmekaa chini sio kwenye viti, jamani samani kidogo nasikia maumivu, naomba ninyooshe.
Miguu. Tofauti na hivyo watu watahesabu kwamba hii ni dharau. Tumekaa na tunyoshea miguu, dharau. Wewe unaonaje umekaa na mwanao alafu kakunyoshea miguu? Miguu kanyosha upande wako. Unaweza kumtia bakora. Maki huyu ana dharau na amekosa haya, kanyosha miguu mpaka mbele ya babake. Kwa hiyo alhaya fima yataallaq bihaqi almakhluq, masala ya haya katika yale yanayohusiana na kiumbe ni kuacha kufanya na ustaarabu. Katika yale hayaendani na ustaarabu, mathalan yani mtu kula kinjia njia akiwa ni mtu wa kawaida ni kawaida. Kula kinjia njia, yani anakula huku anatembea, akiwa mtu wa kawaida ni kawaida, alas kadhalika. Lakini leo umuone labda mtu ambaye unamheshimu kwa elimu yake, unakutana naye njiani kashikilia kipande hivi cha mua, anamua maji yanatiririka hivi. Kama ni mtu wa kawaida utachukulia kawaida tu, lakini tujalie ndo shekhe wakutana naye njiani mchana kweupe, utamdharau ama hutamdharau? Ewe mdharau, hajafanya dhambi. Inawezekana hajafanya dhambi, lakini hichi alichokifanya yani mwaka vile wewe huna haya, si ungetafuta tu sehemu ukakaa ukala mua wako taratibu. Sasa haya wanachuoni wanayaita khawarimul murua, yani vitu ambavyo vinaharibu tabia na maadili. Au leo nione nimekuja tauni, nimekula jinsi yangu fresh, alafu nimeuramba, nimepiga na kepu ile. Nyinyi si mnavaa hizo? Na wala sisi hatushangai. Lakini nikivaa mimi dunia inaweza ikasimama. Kwa hiyo kuna vitu kama vile jamii zimeafikiana na dini pia ikakubali kwamba hivi vikifanywa na watu fulani hamna shida, lakini vikifanywa na watu wengine hivi vitu inakuwa ni kama vile vinawashusha. Kwa hiyo na wewe pia jikadirie katika maisha yako ili uonekane una haya na wale ambao unaishi nao. Usifanye vitu ambavyo unajua kabisa hapa watakutafsiri ndivyo sivyo. Hebu ishi katika namna ambayo jamii inakuchukulia, usijishushe. Na inawezekana mtu atakafanya kitu kidogo watu wakamuona hana maana. Lakini hapa kubwa tunalojifunza katika hizi aina mbili za alhaya ni kwamba kama ambavyo mtu anatakiwa aishi akiwa mwema kwa Mola wake, anatakiwa aishi pia akiwa muungwana kwa wenzake, aamiliane na watu kwa namna ambayo itatunza heshima yake kwake yeye mwenyewe, na heshima yake vile vile itatunzwa na wale ambao anajumuika nao. Lakini vile vile kwa namna nyingine wanachuoni pia wakaigawa haya sehemu mbili. Kwenye kigawanyo kingine wakasema alhaya, kwenye kigawano chengine kuna alhaya ma kana khuluqan wa jibilla ghairu muktasab. Kuna ile haya ya kimaumbile, yani mtu kaumbwa maumbile yake anaona haya, yani sio mtu tafrani nini, apendagi vitu vya rapsha rapsha. Hili pia ni zuri madamu haya yako ya kimaumbile itaendana na haya ile inayokubalika kisheria. Yani kuna mtu tu kimaumbile, yani inawezekana hata ajui dini, lakini kukaa na mwanamke kuongea naye maneno ya ajabu ajabu hawezi, yani hajiwezi katika hili. Sasa huyu maumbile yake ni hivi, lakini hii haya ni nzuri. Na kuna wengine yani ukimpa dakika hii kasharibu. Inawezekana ni ustazi lakini hana mistari. Sasa watu wameumbwa kwa namna hiyo. Haya ni mambo ambayo yapo na tunayashuhudia. Kwa hiyo huyu ambaye ana haya ya kimaumbile, madamu inaendana na maana ya kisheria, wallahi huyu ana kheri kubwa. Sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema alhayau la yati illa bikhair, haya kwa namna yoyote haileti isipokuwa khairi. Ijapokuwa mara nyingine katika jamii anaweza akaonekana kilaza, wenyewe anamuita domozege au mfano wake, lakini wakuite majina watakayokuita, madamu haya yako inakupeleka kwenye kheri, basi ni kheri zaidi ubaki kwenye hilo.
Ndio maana siku moja waliwahi kumuona mtu anaonekana ana haya haya hivyo, watu wakawa wanamnasihi. Bwana Mtume akasema, mwacheni jamani, haya haijawahi kuja isipokuwa na kheri. Mwacheni alivyo hivi alivyo, kama ana haya basi haya kwake itakuwa ni kheri. Na mara nyingi mtu wa sampuli hii hata kama ni maumbile yake, lakini inafika wakati kadiri anavyojifunza dini sasa inakuwa ni tabia ya kidini, anakuja kuongeza kwenye dini kwamba mimi hili siliwezi, lakini kumbe dini pia inanikataza. Anazidi kupata nguvu katika lile jambo. Anasema mmoja katika wanachuoni, taraktu dhunuba hayaan 40 sana thumma adrakani alwara, niliwahi kuacha madhambi kwa muda wa miaka 40, naona haya tu, lakini baadaye huku kuacha madhambi kukanifanya sasa niwe mcha Mungu. Na mwingine aliwahi kusema, raaitu almaasi nadhalatan fataraktuha murua fastahalat diyana, nilikuwa naona kufanya maasi kitu ambacho hakina maana, kwa hiyo nikaacha kufanya maasi kwa kuchunga utu wangu, lakini mwisho wa siku nikawa naacha kwa kuichunga dini yangu. Hii ni aina ya kwanza katika vigawanyo vya pili hivi vya alhaya. Makana khuluqan wa jibilla, ni ile haya ambayo mtu anayo kimaumbile. Na hapa nakumbuka wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anachukua ahadi ya utiifu kwa wanawake, vile vitu vilikuwa vinatajwa kwamba tutafanya hivi, hatutafanya hivi, msifanye hivi. Katika yale yaliyotajwa, wala yaznin, wala wanawake pia wasizini, watoe ahadi kwamba hawatazini. Bihindu akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, awatazni alhurra? Kwani inawezekana kweli mwanamke aliye huru ambaye si mtumwa inawezekana akazini? Yeye anaona ni jambo ambalo haliwezekani, yani mwanamke hivi ana heshima zake, mstaarabu, afanye zinaa, haiwezekani. Kwa hiyo hii ilikuwa ni haya ya kimaumbile. Athani, aina ya pili, ma kana muktasaban min ma'rifati llah, ni ile haya ambayo mtu kaichuma baada ya kumtambua Allah na jinsi gani anatakiwa amuadhimishe na amtukuze. Qala fahadha min a'la khisal al-iman bal huwa min a'la darajati al-ihsan. Anasema yule ambaye atakuwa na haya ya aina hii, haya iliyokuja baada ya kumjua Allah na ni zipi haki za Allah kwake yeye, akawa anamuonea haya Allah azza wa jalla, wanasema hili ni jambo kubwa sana katika mambo ya kiimani, bali ni daraja ya juu katika ihsan, na tunatakiwa tuifikie daraja hii za kabla ya kufanya maasi. Nawezaje kumkosea Allah kama macho kanipa yeye, nguvu kanipa yeye, ulimi wa kuzungumza kanipa yeye, alafu vyote hivi navitumia katika yale ambayo yeye hayapendi? Yani kwa akili tu ya kawaida, kweli akili inakubali? Akili haikubali. Yani leo kama nilivyotangulia kueleza, binadamu ambaye amekufanyia ihsani wewe ukiwa ni muungwana kwa 1, 2, 3, 4, 5, unakosa nguvu ya kumfanyia kero tena kupitia vile vile alivyokupa. Sasa inawezekanaje kwa Allah azza wa jalla amekupa yote ulionayo, yote ulionayo yametoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Hayo hayo tunayatumia katika kumwasi Allah azza wa jalla, haifai. Kwa hiyo kama kuna upande haya zetu zinatakiwa ziwe madhubuti, ni katika haya yanayohusiana na Allah azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika tabia alizokuwa nazo ni pamoja na tabia ya alhaya. Bwana Mtume alikuwa na tabia ya haya, na haya yake inasimuliwa kwamba ilikuwa ni zaidi ya mwari aliye ndani ya kibanda chake. Haya yake alayhi salatu wassalam ni zaidi ya mwari aliye kwenye kibanda chake, yani mwanamke ambaye hajazoeana na wanawake na wanaume, haya yake inakuwa ya juu sana. Sasa Bwana Mtume ilikuwa zaidi ya hapo, lakini kwa maana gani? Kwa maana ile ile, si kwamba ilikuwa haya kwa maana ya uoga au kuto kujiamini mfano wake, ilikuwa ni haya kwa maana kumuonea haya Allah azza wa jalla, lakini kuto kuyafanya yale ambayo ni ya kuonewa haya yanapofanywa na mtu fulani au watu fulani katika jamii. Sasa hili tutalielewa zaidi tukimwangalia vizuri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kweli alikuwa na haya, lakini upande wa pili kuna mambo alikuwa anayafanya yanatafsiri uhalisia wa haya aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alikuwa na haya, lakini alikuwa ni kamanda. Alikuwa na haya, lakini alikuwa ni kiongozi mwenye maamuzi mazito. Na kuna mifano mingi mingi inayoonyesha jinsi ulivyokuwa utawala na uongozi na maamuzi ya Bwana Mtume Muhammadin sallam, na haya yote hayakuathiri katika haya aliyokuwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Maana ya haya maneno, pale pa kuoniwa haya Muislamu unatakiwa uwe na haya. Pale ambapo si pa kuonewa haya, Muislamu hutakiwi kutia haya. Sasa hapa tatizo linakuja tunapochanganya madawa, kwamba hata pale ambapo hutakiwi kuwa na haya, wewe unatia haya, unaharibu, hapo unakosea. Na inawezekana kinyume, pale ambapo unatakiwa kuwa na haya, wewe huna haya. Na jinsi maisha siku hizi tunavyoishi, wallahi, ili ufikie hili lengo la kuwa na haya unatakiwa kupambana sana. Tunamwomba Allah tujalie kheri kwenye mlango fuka kweli kweli, mtihani kweli kweli. Siku hizi maasi ya nje nje, unaweza ukabana lakini ukajikuta umeteleza. Kwa hiyo tunatakiwa tupambane sana katika mlango huu, kwa sababu siku zote kama tulivyoona maneno ya Mtume, haya haijawahi kumletea mtu isipokuwa kheri. Siku zote yani mwenye haya anachokipata ni kheri katika dunia yake, lakini vile vile katika akhira yake. Fil hadithi fawaid, katika hadithi hii kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo, anna al-athara an al-umam as-sabiqa qad tabqa ila hadhihi al-umma, inawezekana mapokezi ya watu wa kale waliotangulia yanaweza yakarithiwa mpaka mengine yakafika kwetu sisi. Inawezekana yakatufikia kupitia wahi, kwa maana Qur'ani au sunna. Kwenye sunna ni mfano wa hili, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shita. Anayetueleza hapa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba katika yale yaliyorithiwa tangu zama hizo ni haya maneno, idha lam tastahi fasna ma shita. Lakini pia ukirudi ndani ya Qur'an kuna habari tumesimuliwa zilikuwepo zama hizo na mpaka zama hizi zipo na zinatumika. Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Haya yapo kwenye hizo suhuf za Ibrahim na Musa, na kwenye Qur'ani pia yapo. Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Haya bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa yako kwenye suhufi za awali huko za Ibrahim na yapo pia ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Kingine wa hakadha. Lakini wanachuoni wanatuambia inna nubuwati al-ula yanqasimu ila thalathati aqsam, yale yaliyorithiwa yaliyopokelewa kutoka kwenye mitume waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanaweza kugawanywa katika sehemu tatu. Shahidi makbul, kuna yale yaliyokuwepo katika vitabu vya kale, alafu vitabu ama kitabu chetu Qur'an kimekuja kuthibitisha kwamba haya ni sahihi, kwa nasi tutazingatia kwamba ni sahihi. Aina ya pili, ma shahida shar'una bi butlanihi fahuwa batilul mardud, ni yale ambayo sheria yetu imeshuhudia kwamba haya mambo yalikuwepo zamani, lakini hivi sasa sio sahihi kufanyika. Kwa hiyo ni simulizi, yani mathalan kumsujudia binadamu. Nabiullah Yusuf alisujudiwa, Qur'ani inaeleza kabisa, wakharru lahu sujada, Na wanachuoni baadhi wanafasiri kwamba hii ni sijida ile ya kwenda chini, sio ya kunyenyekea. Lakini kwetu sisi haifai binadamu kumsujudia binadamu mwingine, kama ambavyo haifai binadamu kumuinamia binadamu mwingine. Na Bwana Mtume anasema lau kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin, lau ningelikuwa na mamlaka ya kumwamrisha mwanadamu amsujudie mwanadamu mwingine, la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini anayetakiwa kusujudiwa ni Allah azza wa jalla peke yake. Kwa hiyo mfano wa haya yalikuwepo labda zama hizo, lakini ikaja sheria yetu ikasema hapana, kuanzia hivi sasa haya hayafai. Kwa hiyo nasi tunayazingatia kuwa ni batili kufanyiwa kazi kwa muda huu. Alqismu thalith, aina ya tatu, ma lam yarid shar'una bita'yidihi wala tafnidihi, ni mambo ambayo yapo kwenye vitabu vya kale, lakini sheria yetu imeyanyamazia, yani Qur'an na Sunna, haya mambo yamenyamaziwa ndani yake, hatujaelezwa kwamba ni batili ama si batili. Fahuna natawaqaf wa huwa aladlu, hapa na sisi tunatawaqaf kwamba hili lilikuwepo linafaa au halifai, au lilithibiti ama halijathibiti, Allahu aalam. Na huu ufafanuzi wanachuoni wanautoa mara nyingi ili usaidie katika baadhi ya mapokezi ambayo watu wananukuu kutoka kwenye Taurat au kwenye Injili, sababu katika vitabu ambavyo vina mchanganuo mrefu kwenye visa ni pamoja na Taurat na Injili. Ndani ya Qur'an kuna visa, lakini visa vya ndani ya Qur'an vimetajwa kwa mukhtasari sana, kulenga yale maeneo yenye mazingatio. Lakini inawezekana vitabu, mfano kisa cha Nabiiullah Adam kutolewa peponi kimetajwa ndani ya Qur'an. Kisa cha Ashabul Kahfi kimetajwa ndani ya Qur'an, lakini ukiangalia wenyewe walikuwa wanaitwa kina nani, yule mbwa wao walikuwa wa rangi gani na alikuwa anaitwaje kama ana jina, hizo habari hamna kwa sababu sio muhimu. Adam kateremkaje huko gani mpaka ardhini, hiyo habari hamna. Aliteremshwa kweli, kateremkaje? Na huyo Ibilisi kafikaje kwenda kuwashawishi fil janna? Allahu alam. Haya yote sio muhimu, muhimu ni yale matokeo. Lakini inawezekana ukaribu kwenye ukarudi kwenye ukakutana sijui ili alipoingia kwenye bustani la Edeni sijui alipitaje akafanyaje. Sasa kweli unakuta ukiunganisha kisa kinaungana, lakini kuna vitu huku kwetu havimo, kwao vipo na vimenyamaziwa, haijulikani ni sawa ama sio sawa. Wanasema inafaa kusimulia haya yamo kwenye vitabu fulani, sawa ama sio sawa. Yaliyobatilisha vitabu hivyo kwenye kitabu chetu yapo. Kwa hiyo tunayafanyia kazi tukiwa tunafanyia kazi kitabu chetu, pamoja na kuwa yamefanana na yale yaliyotangulia. Sasa katika mlango huu tahadhari sana al-Israiliyat, yani mapokezi kutoka kwenye vitabu vya Banu Israil, Taurat na Injil. Kuna simulizi nyingi sana. Kwa hiyo anasema wanachuoni kule tunatakiwa kwa tahadhari, na katika sehemu ambazo hizi simulizi zimepenya ni pamoja na vitabu vya tafsiri. Vitabu vya tafsiri ya Qur'an, kuna baadhi ya vitabu ni mashuhuri kwamba vimejaza simulizi zilizokopwa kutoka kwenye Taurat na kwenye Injil. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kuwa makini katika kulitambua hili. Mfano mmoja ambao wanachuoni wameutaja kubatilisha kuonyesha hili linasikika lakini sio sahihi, na miongoni mwa hao ni Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, wakati anasherehesha hii hadithi akaja na huu mfano, anasema kisa cha Nabiiullah Daud na mtihani aliopewa na Allah Azza wa Jalla. Idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqq اشطط واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها wa'azzani fil khitab qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji, mpaka mwisho wa aya. Yani mukhtasari wa maana ya hizi aya ni kwamba Nabiiullah Daud alipewa mtihani, alijua na watu wakamletea mashtaka. Wa kwanza akasema kabla ya wa pili kusema. Nabiiullah Daud akatoa hukumu, lakini mwisho wa siku ikaonekana hukumu aliyotoa amekosea. Sasa kuna kisa kimetengenezwa kama wanavyosema wanachuoni, waliokitengeneza kisa ni Mayahudi, kwamba Nabiiullah katika wanajeshi wake ana mwanajeshi mmoja ambaye ana mwanamke mzuri sana. Sasa Nabiiullah Daudi akamtaka yule mwanamke, atampataje na bado ni mke wa mtu? Ikabidi amtume yule mwanajeshi katika vita, tena vita hatari, ili akafie huku, yeye arithi huyu mwanamke. Sasa hii habari wanasema ahlul ilmi, la shaka annahu munkar, sio sahihi kabisa. Hili haliwezi kutokea kwa watu wa kawaida wanaojitambua. Inawezekanaje kutokea kwa mtume katika mitume wa Allah azza wa jalla? Kweli alijua na hao watu wawili ambao walikuwa ni malaika katika sura ya binadamu, wakaja na mfano wa hicho kisa au hili tukio ambalo walileta kama vile mashtaka kwamba mimi Naja, wanasema baadhi ya mfasiri Naja ni mwanamke, ijapokuwa dhahiri yake inaonekana kama vile kondoo, kwamba mimi nina wanawake 99 na huyu ana mwanamke mmoja. Sasa anayetoa mashtaka ni huyu ambaye ana mmoja. Mimi nina mmoja, mwenzangu ana 99 na huyu mmoja pia anamtaka. Sasa huyu ana nguvu akanighilibu, wa azzani fil khitab, akanighilibu katika majadiliano, akampora huyu mwanamke. Qala laqad dhalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji. Nabiullah Daudi akasema amekudhulumu. Kwa hiyo watu kutafuta munasaba ndo akatengeneza hiki kisa kwamba na yeye alikuwa na wake 99 lakini akampenda mwanamke mmoja, ndo akatengeneza hii hila, huyu mumewe akafe katika vita ili yeye ampore huyu mwanamke. Ndo akajua na hao malaika wakamletea taswira ya idadi ambayo ilikuwa inafanana na idadi ya wakezi na mfano wake. Kwa hiyo wanachuoni hiki kisa wamekikataa, wakasema hakifanani na mtume katika mitume wa Allah azza wa jalla, kama ambavyo hakifanani na mtu wa kawaida tu ambaye anajulikana ana tabia nzuri, ana maadili mazuri. Kwa hiyo katika fawaid hadha alhadith, faida ya kwanza ambayo tumeanza nayo, anna al-athara an al-umam as-sabiqa qad tabqa ila hadhihi al-umma, inawezekana mapokezi ya tangu zama hizo na zama hizo yakaendelea kubaki kuwepo mpaka tukayapokea katika zama hizi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alfaida athania wa biha nakhtim, athanau ala alhaya, ni uzuri wa kuwa na haya, sawaan fima yataallaqu bihaqqi llah au yataallaqu bihaqqi aladamiyin, sawa sawa iwe ni katika yale yanayohusiana na haki za Allah au katika yale yanayohusiana na haki za binadamu. Kuwa na haya ni jambo zuri na ni msingi mzuri ambao Muislamu anatakiwa awe nao. قال عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال، kutoka kwa Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri radhi Allah zimfikie amesema, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula, hakika katika yale ambayo watu wameadiriki katika maneno ya mitume na vitabu vilivyotangulia, idha lam tastahi, ukiwa huna haya, ukikosa haya, fasna ma shita, basi fanya utakavyo, lakini jua unakosea na Allah azza wa jalla ataku ya kiyama. Hadithi fupi min shu'abi al-iman ala wa huwa al-haya. Hadithi inazungumzia umuhimu wa kuwa na haya na kwamba ni swala ambalo limeendelea kurithiwa mpaka zama hizi za Bwana Mtume Muhammad alayhi wa alihi wasallam. Nas'alu Allah azza wa jalla an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una Ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.